Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.
Sisukumi. Maybe nikusukumie baraka ya Yesu.
Naona unafanya hivi ni kama
So ofisa umeamini umechanganyikiwa.
bado niko sawa.
Hakuna mtu amechanganyikiwa.
Sijachanganyikiwa kama najua kitu kinaendelea hapa bado.
Eh? Asiongee akipoint point watu.
Lakini kitu tumesema huyu jamaa.
Ofisa amesema unamrushia spirit achanganyikiwe kabisa.
Eh.
So ni kumaanisha
Hajasema hivyo. Sasa hiyo ni
Kumaanisha amechanganyikiwa.
already
kulingana na nini yako.
Changanyikiwa sasa unaona.
already ashachanganyikiwa.
Unaona?
Na ndio maana naomba tuombe kwa sababu hapa kuna the spirit of divorce, the spirit of what?
So fanya hivi. Senior.
Confusion.
Senior, fanya hivi.
Rejection, the spirit of separation.
Senior. Elvis, sit down.
And in the mighty name of Jesus,
We declare and
Hebu kaa chini.
we declare and ask God for
declare
Senior.
the support.
Senior.
We declare and ask God to
We young man.
God's power to be upon us.
give us this power so that you can be able to destroy all the plans of the evil.
Hebu kaa chini.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen. Hallelujah.
Senior.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu usikubali tutenganishwe.
Amen.
Sini hebu pita huko.
Baba, tunaomba tupe mwangaza. Najua magaidi wachawi hawalali wakikuja kwa hii studio ndio waweze kututenganisha.
Hawalali na
Saa hii najua wanapiga firimbi drama
hawana nguvu.
Afisa.
wakiona kama wameshinda.
Tufanyaje?
Hawana nguvu.
Baba, tunaomba utupe mwelekeo mpya.
Hata wasome the whole of Bible yote hapa.
Baba, tunaomba the spirit of confusion tuondolee.
Ile kitu yenye mimi mwenyewe nitafanya hapa
In the mighty name of Jesus.
Amen. Zakata ya dosha kaya.
itafanyika.
Eh.
Hallelujah.
Eh?
Hallelujah.
Yeah.
Mkubwa si mzuri. Pokee Mungu maishani yenu mioyoni mwenu.
Wanasema
Mbona mnataka kuto?
Kwani nani amekwambia sisi hatujaokoka?
wewe unajua maisha yetu.
Mbona mnaenda hiyo njia ile?
Kuenda njia gani?
Sasa mnanisikia nini mimi? Sio mkubwa.
Kuenda njia gani?
Wewe unajua maisha yangu mimi ya spiritual kabisa.
Unakuaje mzuri kwa spiritual na unapiga mtu anaomba.
Mpaka setani anafanya tusahau na bunduki ya Ofisa Ben.
Mtu anaomba unampiga kofi mkubwa.
Mpaka setani anafanya Ofisa Ben akose bunduki.
That is That is satanic.
Hatuna huo muda.
Ofisa Ben hana bunduki Mungu. Badala atafute bunduki yake.
Mkubwa hauna bunduki saa hii.
Fanya hivi.
Bunduki inapatikana.
Setani ameanza kumchanganya.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Ameanza kumfanya akose kuona mbele.
Senior, sit down, wacha kutu interrupt.
The mighty name of Jesus.
Kaa chini. Have your seat. Nataka kuongea ile kitu nataka kuongea.
It's very bad.
Ama mkubwa mlikuwa na lengo ingine mkikuja.
Ngoja.
Juu mlikuja na jamaa
Huyu jamani anaroga huyu.
Wacha kugusa huyo jamaa.
kama ni wewe sisi.
Achana na huyo.
Wachana na huyo jamaa.
Mchawi anafaa kuzu.
Mnamtetea lakini mnapiga mtu mwenye anaomba.
Wewe wachana na nani ametetea huyo jamaa? Nani amemtetea?
Wewe una haki ya
Huyu jamaa is under arrest. Ukimpiga tu nikiwa na yeye, what
Huyu jamaa anatuchanganya.
Wewe unajua namguza kichwa na kichwa kwa na majeraha.
hiyo unafikiria hiyo inamaanisha aje?
Hii kichwa kwa na majeraha. Unafaa kujiuliza kwa nini tuko naye amevaa kofia.
So fanya hivi, ile kitu unafaa kujua, mtu ambaye ameshikwa na askari hauna ruhusa yoyote ya kumpiga wewe,
Ni chini ya ulinzi.
hauruhusiwi, na hiyo ni makosa kubwa sana. Wacha niwaambie juu next time msifanye hiyo kitu kama hiyo. Kuna kitu nataka tuongee. Kaa chini. Have your seat, young man. Chukua simu yako. Senior, tumejuana na wewe for quite long, na mimi nataka ile urafiki yetu isikuwe ile ya kudanganyana. Mimi nakwanga rafiki mbaya na nakwanga rafiki mzuri. Tunaweza cheka sahii tukule sahii na nione kitu yenye as long as najua it is not the way I'm being told, nasahau na kila kitu. Hapo makosa imefanyika and conclusion ya hiyo kitu tutafanya after hii meeting tunafanya hapo. Hapo sitarudi nyuma. Hata tuombe hapa the whole night, the whole day, lazima nijue Ni nini kinaendelea hapa? Kwa sababu vitu haziwezi enda hivyo, iende hivyo, ikue cycle. It will never come to an end ikiendelea hivyo. So now huyo jamaa tutaenda na yeye. Hiyo ni kitu ya kwanza. You are the first suspect.
Haina shida, mimi najua Mungu wangu wako. Hata unishuku aje.
You are the first suspect kwa Ibrahim kwa zile mambo zote ulikuwa umefanya.
Haina shida.
So wewe utaenda kuhojiwa huko mbele.
Haina shida. The blood speak freedom.
So toka hapa uende pale, kwa sababu ile kitu nitakufanyia hapa na hiyo sauti yako inakaa ya nini.
The blood speak freedom. I am free indeed.
Kaa huko ningoje nimalize.
The blood.
Senior.
Wacha kelele.
Senior. Tumekuja na huyo jamaa hapa. Elvis, toka hapa. Mambo yenyu naenda kufanya conclusion wakati nitakuwa nimetoka hapa.
Mungu akusaidie.
Huyo jamaa tumekuja na yeye hapa. Wewe songa huko. Unafunika macho. Eh?
Mama pande.
Vaa hiyo kitu vizuri, watu wanataka kuona sura yako. Angalia huko. Nataka huyu jamaa atuambie ile kitu yenye hatujui na hata ile yenye tunajua. Hiyo chapter ingine hiyo hatujafunga. Tumeweka koma. Full stop haijawekwa. Juu ya time na ile kitu ilikuwa imetuleta huku. Wacha tuifanye, na after tukitoka hapo yule jamaa tunaenda na yeye, na hata wewe unafaa kuenda uende uandikishe statement, kwa sababu kama hao ni wafanyikazi wako ndio hiyo kitu imefanyika hivyo. You are the managing director ya hii kampuni. Hii kampuni iko under Senior Dave and you are the Senior Dave. So on behalf of these people, wewe mwenyewe utaenda uandikishe statement kuhusu hiyo video nimeona ya Ibrahim na nini na nini, vile alikuja hapa na kuliendaje, hivyo mambo yote hivyo, hiyo ni kitu yote utaenda uandikishe statement pale on behalf of your ile kitu ilikuwa imefanyika hapa, kwa sababu najua hawa jamaa wakienda pale hawatarudi. Wacha ni tu nikwambie ukweli, hata kuona hiyo video hiyo nini, hata uexplain nini na nini, usione mtu sasa, mtu akiwa mtu anafanya, mtu ni askari, huyo mtu ajui Mungu. So wewe mwenyewe after tumemaliza, tutaenda na huyo jamaa na wewe utaenda kuandikisha statement kuhusu hiyo kitu for you to be on a safer side. Nakwambia hivyo, fanya hiyo kitu ni kama unaenda kureport kitu kama hiyo ilikuwa imefanyika, ndio isikuletee shida baadaye ama watu wako. Mimi nimekuambia hivyo. Ukikosa kufanya hivyo, ukipata shida hapo mbele ama mtu wako mmoja apate shida, usinilaumu mimi. So hakikisha umeenda uandikishe statement na uonyeshe hiyo video, na usipokuwa careful utawekwa ndani, kwa sababu kuna makosa imefanyika hapo. Najaribu kukuambia kama rafiki yako, na unaona kama ni kama nimekuja na nia nyingine ama na nini. Nimekwambia rafiki yako ni yule anakuambia ukweli ukikosa, na ukifanya nini, ukifanya vizuri anakwambia. So mimi naweza kuambia hivyo. Wacha tutoke kwa hiyo topic. Tukitoka tukaenda na huyo jamaa, na wewe utaenda uandikishe statement for you to be, hiyo nafanya kwa sababu for your own good.
True.
Unaona? Kwa sababu ukinyamaza tu hivyo, hiyo kitu iende hivyo, ile shida ingine utapata kuhusu hiyo kitu utaniambia. So young man,
Songa hapa karibu.
Naweza mweka hii.
Asonge hapa karibu.
Songa hapa karibu.
Huyu unamuuliza. Ulikuwa unataka kujiua?
Sasa nyinyi mlinigonga kichwa.
Ha?
Nani?
Nyinyi mlinigonga kichwa.
Nani alikugonga kichwa?
Mkiwa wawili. Mkataka kuniua.
Uko na mchezo eh.
Sasa wewe tukikuua tutagain nini?
Mlikuwa mnanihoji nikakataa kuongea.
Unaenda kujiongea kichwa kwa ukuta ya cell, unasema tutaka kuua.
Nyinyi wawili mliniongesha. Sasa mlikuwa mnanihoji. Nikakataa kuongea mkaniongesha.
Ukakataa kuongea.
Eh. Na nyinyi wote tunawajua. Najua eti kwenye mnakaa.
Mna?
Najua kwenye mnakaa nyinyi.
Tunakaa wapi?
Kila mtu anajulikana kwenye anakaa. Na mtaandamwa. Mtaandamwa na Gaddafi.
Sasa unatuuzia uoga.
Tia uoga. Ni wote mtapenda nyinyi.
Au tutapenda.
Tena kenye mjaiona. Mimi pia ni mfuasi wake.
Mfuasi wa nani?
Gaddafi.
Okay.
Unadhani ukituambia Gaddafi sasa tuta
Na tuko wengi kwa 300.
Eh?
Tuko watu 300.
Mko 300.
Hamwezi tumaliza.
Sisi kwa hao watu 300 hatuna haja na 299, tuko na haja na wewe, si hata hao. Just imagine. Naona kwa hao 300, unaona wako hapa, ni wewe uko hapa. So ni wewe tuko na haja na wewe.
Nikuulize. Sasa hizi sasa ujukumu kwa 300, ukitaka msaada utakuja sasa hivi kukusaidia. Hebu itisha.
Ah, pengine
Itisha kuja kukusaidia.
Itisha, itisha, itisha mbio mbio.
pengine mnipe nipige simu.
Ah, wewe itisha vile unaweza.
Ndio ujue ni wewe tuko na haja na wewe. Fanya hivyo.
Mbona hujakuja kwa wakati kukusaidia?
Leta simu nipige muone mkimalizwa.
Huyu amechanganyikiwa huyu.
Young man.
Tangu tukuchukue mbona hujakuja kutafuta?
Bangi ulianza kutumia lini?
Mlikuwa mmenificha.
Tumekuficha.
Mmenificha, mlikuwa mnanipiga. Mnaniumiza kichwa.
Afande si yu anagonga kichwa kwa ukuta cell.
Nyinyi mliniongesha.
Kama ana commit suicide. Alafu anasema ni
Wewe unataka kujiua.
Nyinyi wawili.
eh?
Akona kidonda kubwa kwa hiyo nini yake hiyo.
Kwa hiyo uso yake hii. Ndio maana anatoa mate inakaa damu.
Si alienda akapatana na wanaume huko, sasa akaleta umang'aa huko ndani.
Alidhani Gaddafi atamfuata mpaka huko kumsaidia.
Wakamwonyesha vumbi.
Ulionyeshwa moto eh?
Ni nyinyi wawili.
Ni sisi? Okay.
Jana utaongea.
Now mko watu 300.
Eh.
So wamebaki wangapi?
Wengi sana.
300 minus 1
299.
99. Kumbe unajua hesabu na kichwa. Wacha nikwambie kitu. Ha? Unaona kwa hao wote. Just imagine. Ni wewe tu kuna haja na wewe.
Kwa nini? Kwa nini?
Nasikia unauliza swali mzuri sana. Kwa nini? Bunduki ulikuwa umetoa wapi?
Bunduki ilikuwa stano. Ya maaskari wengine hapo wawili kwa waliuliwa.
Eh?
Mskari wawili kwa waliuliwa, mwanamke na mwanaume.
Walikuwa wameuliwa.
Waliuliwa wapi?
Chukua bunduki.
Ni wao walinyang'anywa bunduki.
Eh.
Walipelekwa wapi, wako wapi?
Sijui kama walikatakata ama walipelekwa wapi.
Bunduki ilikuwa yao.
Ikafikaje kwa mikono yako?
Mimi nilipatiwa na stano.
Ufanyie nini?
Nifanye uhalifu.
So ulifanya?
Sikuwa nimetekeleza uhalifu. Nilikuwa nimeshika pasta mkaninyonga.
Ulikuwa unataka kufanyia pastor nini? Mtu wa Mungu anakuja kuombea na wewe unatoa bunduki unataka kummaliza.
Kataka jadi nyinyi mlikuwa mnataka kumaliza watu wangu, bado tulikuwa na wao, walipotea.
Ulikuwa watu wako.
Wenye walipotea.
Kazi yao ni nini? Kazi yao ni nini? Kwa sababu inaonekana kama wewe ndio mkubwa wao.
Ni uhalifu tu. Kukatakata watu na kuuza vipande za mwili.
Kwa nini wewe hujajikata ama wewe, kwa nini wewe hujakatwa?
Hapana, mimi siwezi katwa juu mimi bado naona katana.
Bado unakatana. Kuna watu wa familia yako wamewahi katwa katwa hapo?
Hapana.
Kuna.
Sina watu mimi.
Hmm?
Sina watu.
Watu wako kwa wapi?
Mimi nakaa peke yangu.
Ulijipataje kwa hii dunia?
Ni hivyo tu.
Hmm?
Nilijipata tu niko huku.
Hauna baba, hauna mama.
Sijui mtu. Ni tu marafiki wangu tunafanya na uhalifu.
Hmm?
Hao marafiki wangu tunafanya na uhalifu, hao ndio mandugu zangu.
Hmm. So nalipangwa pesa ngapi kufanya hiyo?
Ah, tunapata pesa mingi sana.
Ngapi?
20K ukiwa mtu mmoja.
Mm. So uko na ngapi sahi?
Mwana sasa sina sahi.
Tangu uanze hiyo nini umemake pesa ngapi?
Na nimenunua hadi shamba
Wapi?
huko nyumbani.
Wapi?
Nyumbani wapi?
Huko Mombasa.
Mombasa. Oh, umenunua shamba. Okay. Hiyo shamba una plan kufanya nini na hiyo shamba?
Nataka nijenge makaburi huko.
Eh?
Ujenge makaburi. Uzike akina nani?
Nizike watu.
Kwani hapo kwenye umenunua shamba ni karibu na Shakahola?
Eh, ni Shakahola, itakuwa Shakahola hiyo.
Itakuwa Shakahola ingine.
Mm.
Uko na plans za kutengeneza Shakahola tu.
Mm. Naona uko na plan nzuri.
Kijana. Eh?
Naona uko na plan nzuri sana.
Lakini bado Mackenzie alianza tu.
Hiyo ni kukua creative.
Sasa unataka mkishang'oa body parts zile mnataka zingine mmeenda kuzika Shakahola. Eh.
Mm.
Hiyo shamba ni size gani?
Ah, ni eka 10.
Na una expect je yote na mili za watu.
Ah, tunachinja watu kama kuku.
Mm. Sasa wewe ndio kuku yetu leo. Hmm? Wewe ndio kuku yetu leo.
Mtanikula.
Hmm?
Mtanikula hata nyinyi.
Mm.
Tutakukula. Na utapenda. Eh?
Mm?
Utapenda.
Lakini si mimi nitaongea.
Mm?
Nitaongea.
Utaongea. Ongea basi.
Hadi kwa ngoja.
Unaona hatutaki kusumbuana.
Najua hadi kwenye anakaa Kilifi.
Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi, simama. Hebu simama. Siongeangi na mtu kama amepiga magoti sana. Sawa? Anza kushuka hivi. Shuka. Shuka pole pole. Shuka pole pole. Pole pole pole. Uenda mbio sana. Shuka pole pole. Pole pole. Aweka mkono hapa. Angalia afande.
Haya.
Anza kumwambia.
So umesema utaongea.
Anakaa Kilifi.
Nani anakaa Kilifi?
Gaddafi.
Hmm?
Gaddafi.
Kilifi na wapi?
Kilifi mimi niko najua.
Unajua kwenye anakaa?
Eh.
Anafanya nini huko?
Eh, tu anakaa kwa tu kule tu anabangaiza.
Wacha kutingika.
Mm. Na nani tena? Umesema utaongea. Nataka uongee. Sitaki kukuuliza swali. Nataka wewe mwenyewe uongee.
Wote ndo wapeleka, najua kwenye wanakaa.
Hmm?
Najua kwenye wanakaa.
Unajua kwenye wanakaa? Wote wakina nani na nani?
Wote wenye mnataka kujua.
Rudi chini kidogo hapo. Niangalie. Ni mimi nakuongelesha. Stano mwenye alikupea bunduki. Hmm? Niangalie hapa tukiongea. Yeye na yeye ako wapi?
Hadi
Ni wewe uamue uongee haraka utoke hapo.
najua kwenye anakaa hadi yeye.
Mbona unaamka? Ha?
Unajua kwenye anakaa. Tukimuhitaji wewe. Hebu simama. Shika mkono hapa. Weka mguu hapa. Hapa. Aendelea kuongea.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Tukimtaka tunafanya aje? Unatupeleka mpaka kwenye
Tuendelee.
Nitawapeleka.
Eh.
Utatupeleka.
Eh.
Kwa nini una feel like unataka kutupeleka? Huwezi tupea direction tujipeleke.
Hapana, hii mateso imekuwa mingi sana.
Hmm?
Mateso imekuwa mingi.
Mateso gani?
Nyinyi mnanipatia.
Tunataka utupee direction tujipeleke.
Hapana, nitaenda niwaonyeshe.
Hmm?
Nitawaonyesha.
Utatuonyesha. Aha.
Eh, na mniachilie.
So kwake
Ati?
Na mniache huru mimi.
Sasa
tukuachilie.
Tutakuachilia eh.
Ni vizuri, ni vizuri tutakuachilia. Sisi hata hatuna shida na wewe.
Najua hadi kwenye wanakaanga hadi na bibi yake.
Na?
Hadi na bibi yake wote.
Ako watu wangapi?
Una watoto wangapi?
Ni wawili.
Wewe ushaienda kwake?
Eh, nishaipitia huko kwake.
Ulienda kufanya nini huko?
Nilikuwa naendanga kukunywa chai huko. Masaa ingine kama sina pesa.
Chai. Wewe uone kwenye unakunywa chai wewe.
Na mimi sina bibi.
20,000 unapeleka wapi naona bibi?
Ah, hizo tu zilikuwa tu ni za kunywa pombe.
Ndio sababu unatinga tinga miguu.
Na bangi.
Na bangi.
Badilisha mguu mwingine. Wacha kutingika. Unatingika nini? Angalia afande.
Mimi nakuongelesha. So unatupeleka kwake tufanye nini?
Mshike. Mniachilie mimi.
Mbona unaona ni yeye anafaa kushikwa, wewe uachiliwe?
Hiyo atawaonyesha kila kitu yenye mnataka kujua kingine.
Kwa nini wewe usituonyeshe?
Mimi najua tu yeye na mwingine anajua.
So atatuonyesha nini?
Tujui yenye atawaonyesha yeye.
Ngoja nikuulize. Kando na kukata mwili za watu, ni nini ingine wanga mnafanya?
Ni hiyo tu, kuna kazi nyingine tunafanya.
Madawa ya kulevya.
Na ya kulevya, watu tunawashika tunadungisha madawa. Na wengine tunaenda tunawauza huko nje ya Kenya.
Wewe unakuanga na passport?
Mnawadungisha madawa, mnawapeleka wao wanabebea kwa mwili.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart